Hi guys, karibuni tena kwa channel yangu ya YouTube, naitwa Happy Msale na leo tutakuwa tunaongelea mambo mbalimbali ambayo unaweza ukafanya ili uweze ukasave hela wakati unanunua vitu vya nyumbani. Karibuni. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukafanya kwamba ununue vitu kwa jumla. Nakumbuka mwaka jana niliangalia YouTube video ya Nancie Mwai, nikipata link yake nitaiweka huko chini kwenye description box. Akawa anaongelea kwamba yeye huwa anafanya shopping labda mara 3 au mara 4 kwa mwaka. Kwa hiyo siku moja anaenda kufanya shopping, ananunua vitu vya kama miezi 4. Anaenda anajua kabisa sehemu ambayo anauza vitu kwa jumla, ananunua vitu ambavyo haviharibiki, kwa mfano labda vima au Harpic au sabuni. Unajua tu hivi vitu ambao unaweza ukanunua kwa jumla na havitaharibika. Kwa hiyo anaenda kununua kwa kama miezi 4. Kwa hiyo nakumbuka mwaka jana nilivyoangalia tu hii video nikafanya mpango hiyo, nikaulizia tu watu wapi huwa wananunuaga vitu kwa jumla, nikaambiwa, nadhani niliambiwa Kitumbini, nikaenda na nikanunua vitu vya kama miezi 4. Ndio nilienda tu na nilikuwa hata sijaangalia bei wapi na wapi, mimi nilienda tu kanunua vitu vingi ambavyo vingenitosha labda miezi 4, labda sijui toilet paper au nini. Na nilichojifunza baada ya hapo nikaenda tu supermarket ambayo naendaga kawaida. Mara nyingi naendaga Shoppers, kwa nikaangalia kuna vitu ambavyo vilikuwa kweli havijatofautiana, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetofautiana kidogo, lakini vitu ambavyo vingine ukinunua kwa jumla unakuwa unapata kwa bei rahisi zaidi. Lakini baada ya hapo nikajifunza kitu ambacho nilijifunza zaidi ni kwamba ukinunua vitu kwa jumla, kwa sababu zile trips zako za kwenda shopping zinapungua, pia una save hela. Kwa sababu kwa mfano kila wiki ukienda kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa hata hauna mpango wa kununua utavinunua. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshafanya shopping ya miezi 4, najua sikuenda shopping kwa muda mrefu. Kwa hapo nilisave hela kwamba zile trips zangu za kwenda shopping zilikuwa zimepungua. Na pia bado kuna hivi vitu vya jumla ambavyo vingine vilikuwa vingi, kwanza vilikuwa bei rahisi kidogo kwa sababu ukinunua vitu vya jumla. Kwa hiyo ulizia tu kwamba wapi ninaweza nikapata vitu vya jumla. Kama unaweza unafanya shopping labda miezi 3 4, na ukifanya hivyo utaweza kusave hela yako. Kwa hiyo baada ya hapo huwa napenda mara nyingi kama sina hela of course sitafanya hii shopping ya kwa jumla, lakini kama na hela nitafanya shopping kwa jumla. Inabaki tu vitu ambavyo vinaoza labda vya kuweka kwenye friji hivyo, sijui nyanya au nini, ambayo nitafanya kila Ijumaa. Jambo lingine ambalo unaweza ukafanya ili uweze ukasave hela ukiwa unafanya shopping ya nyumbani kwamba ushop kwenye soko la kawaida, yani sio lazima uende labda supermarket au nini. Mimi siku hizi ninapenda kushop kwenye vitu kwenye soko tu la kawaida kama sijui Kawe au nini, natafuta tu soko ambao liko karibu yangu na linauza vitu kwa bei rahisi. Kwanza unapata vitu ambavyo ni fresh na mara nyingi sana vinakuwa vizuri zaidi kwa sababu vinakuwa fresh na vinakuwa bei rahisi zaidi. Kwa hiyo jaribu zaidi sana kama unaweza ukatafuta kama ni soko ambalo liko karibu yako, huwa unapata vitu ambavyo utapata ni fresh zaidi. Kama mimi kuna soko la mnada hapo ninaendaga kila Ijumaa, napata vitu vyangu fresh na mara nyingi zaidi vinakuwa vya bei rahisi zaidi. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili uweze ukatumia hela chache zaidi wakati unafanya shopping ya nyumbani kwamba ununue vitu ambavyo viko kwenye msimu. Kwa mfano mimi ikiwa msimu, hata kwa mfano wa matunda, kama ikiwa msimu wa maembe unakuta maembe ni marahisi zaidi. Kwa hiyo ndio muda huu ambao na shop zaidi maembe. Au kama ni msimu labda tuseme, yani ukiwa ni msimu labda kwa mfano wa mananasi ndo ninanunua mananasi mengi zaidi. Kwa hiyo ikiwa kwenye msimu bei inakuwa rahisi zaidi. Na pia saa zingine unakuta vitu ambavyo viko kwenye msimu hata haviwi vizuri au haviwi vitamu. Kwa mfano ukinunua mananasi ambayo hayako kwenye msimu unakuta mara nyingi sana yanakuwa ni machachu. Kwa hiyo mimi kama kitu hakiko kwenye msimu mara nyingi sana sikinunui. Kwa hiyo ikiwa kwenye msimu navinunua na kisha na mimi kwa mfano mimi napenda maembe. Kwa hiyo nahakikisha nimenunua maembe ya kunitosha na nakula, sababu mara nyingi sana yakishatoka kwenye msimu unakuta sio mazuri. Au kwa mfano saa zingine unanunua maparachichi ambayo hayako kwenye msimu unakuta labda yameoza na bado ulinunua bei ghali zaidi. Kwa hiyo mara nyingi sana kununua vitu vya kwenye msimu. Mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo unakuta mama ananunua kama ikiwa msimu labda wa nyanya, ananunua tenga zima la nyanya analiweka kwenye freezer, hapo tunajua tunaenda miezi sijui mingapi. Miezi mingapi hatununui nyanya, kwa sababu ikiwa kwenye msimu inakuwa bei rahisi zaidi. Au na rafiki yangu kama ikiwa msimu wa maembe ananunua maembe mengi anaweka kwenye freezer, hata akitaka kutengeneza juisi ya maembe baada ya mwezi mmoja ana maembe yake alishayanunua na yalikuwa ni bei rahisi zaidi. Kwa hiyo kama ni vitu ambavyo viko kwenye msimu, kama unaweza ukanunua, kama unaweza ukaviweka, ukavihifadhi, utaweza kusave hela nyingi zaidi kuliko ukanunua labda tu unataka maembe sio kwenye msimu, utakuta ni maembe ghali zaidi na mara nyingi yanakuwa sio matamu.
Jambo lingine ambalo unaweza ukafanya ili usitumie hela nyingi sana uweze ukasave hela ukiwa unafanya shopping ya nyumbani ni kwamba utengeneze list. Kwa sababu unajua kabisa labda mimi nitaenda labda ni sokoni au dukani au supermarket siku, unatengeneza kabisa shopping list ili ujue vitu ambavyo hauna na vitu ambavyo una. Kwa mfano mimi naenda Ijumaa, kwa hiyo naandika kabisa vitu vyangu ambavyo ninajua ninahitaji, au labda naandika kabisa vitu vyangu ambavyo ninajua nahitaji ili nikienda nisinunue vitu ambavyo sivihitaji. Kwa hiyo labda tu ninaangalia, yani kwa sababu mara nyingi sana ukinunua kutoka kwenye kichwa, kwanza unaweza ukakuta kitu kingine ulikuwa nacho unakinunua na vikaa vingi sana vinaweza hata vikaharibika. Kwa hiyo jaribu sana unakuwa na shopping list yako, umeandika vitu vyote ambavyo unahitaji ili uweze ukanunua. Na mara nyingi sana jaribu kadri unavyoweza, yani usinunue vitu zaidi ya vile ambavyo kwenye shopping list. Mara moja moja sio mbaya, lakini mara nyingi sana jaribu kadiri unavyoweza ununue vitu ambavyo ulivyoandika kwenye shopping list yako. Jambo la mwisho ambalo unaweza ukafanya ili uweze ukasave hela ukiwa unafanya shopping ya nyumbani kwamba uliza, ask around. Unaweza ukauliza watu ambao wamekaa sehemu hiyo, unauliza kwamba nyinyi vitu vyenu huwa mnanunua wapi, na wanaweza wakakupa sehemu ambayo unaweza ukakuta ni bei rahisi zaidi kuliko ambao unanunua. Kwa mfano mimi sijazaliwa Dar, kwa hiyo mimi vitu vingi huwaga sijui wapi watu wananunuaga. Kwa hiyo mara nyingi sana naulizaga marafiki zangu ambao wamekulia Dar, jamani niambie nyinyi huwa mnanunua wapi, au nauliza au wazazi wenu huwa wananunua wapi, ili na mimi nijue kwamba okay, na mimi naweza nikaenda kununua hiyo sehemu na hiyo sehemu ikakuwa bei rahisi zaidi. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaishi na dadangu kabla sijaolewa. Hiyo siku kuna rafiki yangu akanipigia simu ananiuliza, mnafanya nini? Ndio nikamwambia tunaenda shopping. Kipindi kile tulikuwa nadhani Uchumi ilikuwa karibu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunanunua kila kitu. Sasa rafiki yangu akawa anashangaa, mnanunua Uchumi? Yaani akawa ananishangaa, ndo akaniambia sisi kama ni mchele au nini tunanunuaga Kawe. Na kweli nilivyoenda Kawe nikaona bei ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kama ni mchele ni mchele huo huo. Mimi sinunui packaging kwamba sijui package yake imekaa sijui vipi au vipi au vipi, no. Mchele kama ninaweza nikapata bei rahisi, naweza nitanunua huo wa bei rahisi. Kwa hiyo zaidi unatafuta tu namna mbalimbali ambapo kama hiyo hela yako inaweza ikanunua vitu vingi zaidi na ukaweza ukaitumia muda mrefu zaidi. Haya ndio yote kwa leo. Je, wewe unafanya wapi shopping kwa ajili ya vitu vya nyumbani? Na unaweza ukatupa tips gani ambazo wewe unazitumia ili uweze ukasave hela ukiwa unafanya shopping kwa ajili ya nyumbani? Kama umependa hii video tafadhali like, kama bado hujasubscribe kwa channel yangu tafadhali subscribe. Asanteni kwa leo na kwaherini.